Kama ilivyo kawaida yetu kutoa mafunzo yetu bure, na tunakuruhusu kwamba ukiwa na swali lolote usisite kutuuliza. Hii ni Jifunze Bure. Ukiwa na kitu ambacho unataka kujua au unataka ufahamu zaidi, tuachie komenti yako, tutaipitia na tutakufafanulia zaidi. Kikubwa ni kushare, kulike na comment, na kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu ili next video uwe pamoja na sisi. Na kukumbusha kwamba tunaenda kukufundisha namna gani ya kutumia AI katika mambo mbalimbali. AI zina malengo tofauti, lakini tunaanza kutumia software moja baada ya nyingine. Leo tutatumia software ya 2Shot, na kama nilivyokumbusha ni kwamba software ya 2Shot iko kwa ajili ya kutengeneza zile reels za video za YouTube ndefu. Kwa mfano, una video ya YouTube ndefu lakini unataka uiweke kwenye vipande vipande, ijikate vipande vipande. Kwa hiyo hii 2Shot inakurahisishia kuchukua zile sehemu muhimu muhimu zikazifanya ziwe vipande ili kuziposti kwenye Reels, Short na TikTok. Kwa mfano, hii hapa ni YouTube, nina copy hiyo link ya YouTube kupitia video ambao nataka iende kujitengeneza hivyo vipande, hizo sehemu, naenda nayo mpaka kwenye hii 2Shot AI, 2shot.ai. Kwa baada ya kwenda huko na click na copy na paste na copy na kupaste ile link ya ambayo nimetoa kama unavyoona sasa. Kwa hiyo ile inakuja vipande vipande, ile video ambayo hii video hapa ambayo waniongelea kwamba we work at McDonald's for a day, yani walifanya kazi kwa McDonald's muda. Sasa hii inaongelea kuhusu masuala aliyofanya kazi McDonald's. Sasa mimi nataka hii video ni ndefu, unaelewa? Sasa mimi nataka iwe fupi ambayo itakuwa vipande vipande ambavyo vitachukua sehemu muhimu muhimu. Kwa hiyo hii AI 2Shot inachukua vile vipande na inaipa majina ambayo utaenda kuandika kule kwenye ambako unataka kusambaza. Kwa hiyo hii hapa ni vishoti, unajua inakupa hadi na zile na caption. Mfano inaandika hapa imagine be here all day imagine be here all day. Kuna hii let's get to work we all want to make a chicken big right now. Sasa hii hapo unaona inakupa zile short. Kwa sasa mimi mfano nasoma hizi caption, naangalia ambayo inanipendeza ni ipi, au naangalia ipi ambayo mimi nataka kupost. Kwa mfano nataka hii hapa, you know what I really want to learn, like the reason why I really came. So hii hapa naibonyeza kwenye huu mkuki, baadaye hii let's go, unaiona hivi. Kabla ya kuendelea na next process, unaweza ukaiangalia, ukaangalia kile kipande ambacho wewe unataka kunani kama hivyo. So baada nikiona ndio yenyewe, naweza nika edit na kuexport. So naangalia pale ambako kunaona hapa kuna tatizo, ni edit na tayari ni export, na ni export nakuwa tayari nimemaliza. So kumbuka kwamba unaweza ukataka iwe na haya maneno ambayo kama hapo unaona real can be no, hiyo hapo unaweza ukataka ionekane au unaweza ukataka isionekane. Kwa mfano ukitaka, au unaweza ukaangalia namna ijionyeshe vipi. Hapa kuna hizo tools ambazo zinaweza kukusaidia, ambazo unaweza ukafanya. Unaweza ukabadilisha rangi ya background, yani hizi ni unaweza ukabadilisha ukaweka black unavyotaka hiyo video itakavyokuwa. Baada ukishamaliza kufanya hayo yote, hii ndio video yako. Baadaye una export. So baada ya kuexport utaisubiria kwa muda kidogo, itakapoingia kwenye simu yako utakuwa tayari kwa matumizi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho nataka nikufundishe kwenye hii 2Shot. 2Shot ni software ya AI maalum kwa ajili ya kutengeneza short za video au kutengeneza reels za YouTube, long video kutoka YouTube unataka ziwe fupi. Mfano uliwahi kutengeneza video zako huko nyuma, lakini unaona ni ndefu, lakini sasa unataka zichukue vipande maalum uliongelea pointi fulani. Kwa hiyo hii 2shot.ai itakusaidia kufanya hivyo. So ukitaka kuitumia nenda tu andika app.2shot.ai, itakusaidia kutengeneza hivyo unavyotaka. Kwa hiyo inakuwa inakurahisishia kazi.
Asante sana, kumbuka kusubscribe katika channel yetu hii ni Jifunze Bure. Jifunze kila kitu bure. Ukiwa na swali tuachie comment yako, kama hujaelewa tutakuja kufafanulia. Kama ni hii au kuna kitu kingine au video zetu zilizopita ambazo tumefundisha mambo mengi bure, unaweza ukatuachia comment yako na sisi tutakujibu.